Unaweza ukafanikiwa katika maisha yako binafsi. Namna unaweza kufanikiwa katika maisha yako binafsi. Topic ya leo ni tabia zitakazopaisha mafanikio yako. Tabia, nataka nikupe tabia 6 zitakazopaisha mafanikio yako. Kwa nini nimesema zitakazopaisha? Kwa sababu yamkini uko kwenye level fulani na uliwahi kutamani kuwa kwenye level ya zaidi, na unaona una struggle kufikia kwenye hiyo level ya zaidi au hicho kiwango cha zaidi ambacho unakitamani. Unafanya nini ili uweze kupaa, ili uweze kwenda kwa kasi, ili uweze kuruka kwenda pale ambapo umepatamani? Ziko tabia yamkini zinakukwamisha kwenda pale ulipo. Hizi 6 ndogo ndogo lakini muhimu sana, zitakupaisha na ukiweza kuzitekeleza na kuziishi zitakupeleka pale ambapo unataka kwenda. Tabia ya kwanza ni kujituma. Kiingereza tunaita being industrious. Industrious. Kujituma au ile self-driven ni tabia ambayo wengi wetu aidha ni kwa malezi au ni kwa makuzi au ni experience ya watu waliokuwa nao, tumekuwa wavivu fulani, tumekuwa walegevu fulani, tumekuwa ni kawaida kuto kunyanyuka na kufanya kitu pasipo kutumwa, pasipo kuelekezwa, pasipo kupewa maelekezo, pasipo kuamshwa, kwa kujituma kwa nguvu yetu ya ndani wenyewe. Kwa hiyo tunasubiri tuambiwe, na tukiambiwa tunafanya pale tu tulikoambiwa. Naomba nikwambie, kama unataka kupaa kwenda kwenye mafanikio yako, jitume. Usisubiri kuambiwa, usisubiri kupangiwa. Na unapojituma nenda hata zaidi ya uliko matarajio ya wale ambao wametamani ufanye kile kitu. Au hata kama ni wewe, nenda, stretch yourself, stretch your muscle, tanua misuli yako, nenda zaidi ya kile ambacho ulifikiri ungeweza kufanya. Jitume, jiendeshe wewe mwenyewe, usisubiri kutumwa au usisubiri kuendeshwa. Fanya wewe mwenyewe, waza, fanya, be creative, fanya wewe mwenyewe, itakusaidia sana. Tabia ya pili ni compassion au huruma. Napozungumza kuhusu huruma, sizungumzi kuwahurumia tu wengine na kuwapa zawadi mtaani, lakini ni character. Namna gani unaweza ukajenga tabia ya kuwa mtu wa kuonea wengine huruma, mtu wa kuwa tayari kusaidia, mtu wa kuwa tayari kwenda zaidi ya eneo lilopo, zaidi ya zile comfort zone yako, na kusaidia mwingine ambaye alitakiwa kusaidiwa, kuona kwamba huyu naye anastahili kuhurumiwa. Ndani yako unaona watu kwamba hatuko sawa, kuna wengine wamekuwa underprivileged, hawajanufaika kama watu wengine, na ukiwaona hao unafanya nini? Unawasaidiaje? Unawateteaje? Wengine hawahitaji tu kusaidiwa kipesa au kivitu. Wengine wanahitaji mtu wa kuwahurumia na kusimama kusema kwa ajili yao, na kusimama kuwatetea, na kusimama kusema hawa pia wanastahili haki yao. Hiyo tabia itakusaidia sana, na mara nyingi utakuja kugundua watu wanaohurumia wengine, baraka za Mungu na ulinzi wa Mungu inakuwa kwao, na ile favor ya Mungu inakuwa juu yao, kuwapaisha na kuwapeleka katika malengo yao. Tabia ya tatu ni unyenyekevu, humility. Usishindane na watu, usikimbizane na watu, ukafikiri wewe ndio unajua kila kitu, ukafikiri wewe ndio mwanzo na mwisho. Naomba nikwambie, kuna watu wanajua kuliko wewe, kuna watu wana ukubwa kuliko wewe, kuna watu wanauweza kuliko wewe. Huhitaji kujionyesha kwamba umefanikiwa. Be humble, jishushe, jinyenyekeze, acha wengine washindane, lakini wewe jinyenyekeze. Huna haja na kucompete na kila mtu, huna haja ya kutaka kuwa kama watu fulani. Kuwa mnyenyekevu. Hata kama Mungu amekupa uwezo wa mafanikio kidogo, si lazima uhubiri mafanikio yako, sio lazima uhubiri vile vitu ambavyo unaviweza. Kuwa mnyenyekevu. Walio wanyenyekevu huwa wananyanyuliwa, na hiyo ndio tabia ya Mungu. Walio wanyenyekevu huwa wananyanyuliwa pale walipo, wanakwenda mbali zaidi. Usipokuwa mnyenyekevu, utaharibu mahusiano yako na watu wengine, na itakuwa ngumu sana kufikia katika hatima yako na mafanikio yako. Tabia ya nne ni ustahimilivu, patience. Dunia ina mambo mengi sana. Mara nyingine tunategemea mambo kuwa mazuri yanakuwa mabaya. Mara nyingine tunategemea vitu fulani vikae vile vile, vinabadilika. Mara nyingine tunategemea watu ambao tungetegemea wawe wazuri kwetu wanatudisappoint. Unafanyaje ili uweze kustay on track, uweze kubaki kwenye reli yako? Uvumilivu na ustahimilivu. Kaa pale kama ruba, Komaa kama siafu. Hakikisha kabisa ya kwamba unabaki kwenye reli, kwa sababu mabadiliko yakija unapambana nayo na unapenya. Vitu vikibadilika unapambana navyo na unapenya. Vaa ngozi ngumu, ngozi ya mamba, kwa sababu mambo hayatokuja kama ulivyotarajia wakati wote. Na pale atakapobadilika unafanya nini? Hakikisha unajenga tabia ya uvumilivu. Tabia ya tano, uaminifu, honesty. Nawaambia watu wengi kwamba uaminifu unalipa. Unaweza usikulipe leo, unaweza usikulipe kesho, lakini nakuhakikishia uaminifu unalipa. Na uzuri wa uaminifu katika maisha, unapowatendea watu wengine uaminifu na unapokuwa mwaminifu kwa watu wengine na kwa Mungu pia, haulipi tu kwako, lakini unaenda zaidi hata kwa watu wa generation zako, unakwenda zaidi hata kwa watu wa vizazi vyako. Unaweza ukawa umefanya uaminifu wewe, watoto wako wakavuna uaminifu wako. Kuna vitu vingi kabisa naviona katika maisha yetu sisi watoto wa Mchungaji Mauki, lakini tunaona kabisa ni matunda ya uaminifu wa baba yetu na mama yetu. Ni matunda ya jinsi ambavyo baba yetu aliishi na watu na akawa mwaminifu, integrity yake ikawa ya juu sana. Na ndiyo maana kuna vitu tunavuna sisi na tunatamani na sisi kuwa vile vile, ili watoto wetu na wajukuu zetu waweze kuvuna. Tabia ya mwisho ni ujasiri, courage. Kukosa ujasiri ni mdudu au ni sumu ambayo imekula mafanikio ya watu wengi sana, imekula ndoto za watu wengi sana, imekula shauku na passion za watu wengi sana. Wameshindwa kufika walikotamani kufika kwa sababu walikosa ujasiri. Ujasiri unauawa katika mazingira mengi tofauti, na nimewahi kuzungumza katika channel hii hii hapa. Ukiandika tu Chris Mauki, ukiandika ujasiri, utaweza kupata masomo kadhaa yanayohusu ujasiri. Lakini eneo mojawapo ambalo nitakupa na mengine nitakuachia ukatazame mwenyewe ni eneo la malezi na makuzi, ambako wengi wetu tulizaliwa ujasiri tumezaliwa nao, wote tumezaliwa nao, ukauawa nyumbani, ukauawa na wazazi wako, ukauawa na walezi wako kwa kukwambia maneno magumu, maneno ya kukushinda, maneno ya kukatisha tamaa na kukuonyesha huwezi, na ujasiri huo ukafa. Kuanzia hapo una struggle na mafanikio, una struggle kutimiza ndoto zako, kwa sababu huwezi kusimama mbele za watu, una aibu, unashindwa, una hofu ndani yako. Tazama na angalia yale masomo ya namna ambayo utaboreshaje ujasiri wako, utajengaje ujasiri wako ili uweze kutoka sehemu moja uliopo kwenda sehemu nyingine. Masomo haya yako hapa hapa kwenye hii channel, andika Chris Mauki ujasiri, yatakuja yale masomo, yatakusaidia sana. Tabia hizi sita zitapaisha wewe kutoka hapo ulipo kwenda kwenye mafanikio yako.